Unachotenda limradi bado una hema. Commando, stay strong, just make it right wherever you did it wrong.
Rapper Jaffa Rhymes ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu sasa akiwa anakamilisha mwaka bila kutoa rekodi yoyote katika muziki, amesema kuwa hatua hii ni njia pia ya kuonyesha watu kuwa anaweza kuendesha maisha yake bila muziki. Jaffa Rhymes amesema kuwa yeye ni mfanyabiashara na pia msanii ambaye ni mkali na jina lake alishajitengeneza nafasi yake katika game, tofauti na wasanii wanaotoka sasa hivi na rekodi za muda mfupi wakiwa wanajiona mastaa tayari.
Mimi sijatoa nyimbo kwa sababu nimeamua nisitoe nyimbo kwa sababu naweza kuishi pia bila muziki, ili nionyeshe watu kama mimi ni Jafar sio mwanamuziki peke yake, pia ni mfanyabiashara. Kwa hivyo naweza nikaishi bila kuwa na hit, bila kuwa na nyimbo, bila kufanya show. Ndio maana kubwa sijatoa nyimbo, lakini siogopi lazima kutoa nyimbo. Time yangu imefika na nataka nitoe sio nyimbo, nataka nitengeneze hit. Ile kusema vile katika Instagram ina maana kama kuna madogo wengine wanajua kwamba wana hit, kumbe hawana hit. Nyimbo zao zikipiga piga siku mbili kwenye redio, wakipewa interview, wakizungumziwa siku mbili tatu, wanajua tayari nao mastaa kama kina Jaffarai. Sasa hawezi kufuta nyimbo za kina Jaffarai. Nimetoa ile kwamba kuwaonyesha watu wengine kama sio nyimbo yako unapiga siku mbili tatu nini ukajua tayari wewe una hit, haiko hivyo.
Msanii wa muziki Nuh Mziwanda ameweka wazi kuwa rekodi yake ya Msondo Ngoma ambayo ndio imemtoa ni kati ya rekodi mbili alizokuwa anafikiria kuziachia, na kwa utafiti aliofanya kwa wadau, rekodi hii haikuwa chaguo lao kuwa kazi ya kwanza kwa msanii huyu kutoka nayo. Hapa Nuh achonga zaidi kupitia E-Newz.
Msondo Ngoma haikuwa official kuiachia. Nilikuwa na nyimbo mbili ambazo nimepanga kuachia. Kuna nyimbo moja ambayo inaitwa Nitakufa na Wewe nilifanya na Mwasiti, afu na hii Msondo Ngoma. So katika kuwasikilizisha wadau nyimbo ya kuchagua kuwa niachie, wengi walikuwa wanasema niachie Nitakufa na Wewe. Lakini akili yangu tu mwenyewe sijui Mungu alipanga nini mbele yangu, nikaamua tu niachie Msondo Ngoma. Nilio ghafla tu nyimbo imeisha mixing, nikaamua mimi naachia hii nyimbo. Nimeachia na ndio nyimbo imefanya vizuri kuliko nyimbo zangu zote toka nianze muziki. Kiukweli naweza nikasema hivyo. So ni nyimbo ambayo napaswa kuishukuru pia, ambayo imenitambulisha vizuri. Sasa hivi mtu kimwambia Nuh, anajua Nuh anafanya kitu gani katika industry ya muziki. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo swala.
Wengi walisema mimi siyo levo zako, sababu ulikuwa mchafu nguo mpaka mwili wako. Nikakupeleka saluni na bichwa lako, ukaseti nywele ukapaka rangi kucha zako, nikakupa pigo za kwenda na shepu lako, waliokuponda mwanzo wakakoma swaga zako.
Rapa Kala Jeremiah ambaye mafanikio yake makubwa katika sanaa ya muziki anahesabiwa kutoka ngoma yake ya Dear God, amezungumzia ukali wa kazi zake zingine baada ya rekodi hiyo na kusema kuwa ukali wa rekodi unategemea wakati na mapokezi ya mashabiki.
Nikaacha pombe sigara kwa ajili yako, kumbe mwenzangu mvuvi umetega mitego yako.
Kala ambaye tarehe 23 anatoka na rekodi mpya aliyoipatia jina la Usikate Tamaa, amesema kuwa rekodi zake kali zina viwango na ubora sawa kutokana na yeye kulizingatia swala hili kabla ya kutoa, na hapa anaeleza zaidi mwenyewe.
Umeshani nasu umentemu umesepa zako, mimi nalia kwa uchungu, mimi nakonda kwa ajili yako. Nadhani wimbo kuuzidi wimbo mwingine huwa nadhani ni bahati ya wimbo. Na kusema kwamba labda nimeshuka, siwezi kusema nimeshuka kwa sababu ngoma nilizotoa zimezifunika ngoma za watu wengine walizotoa watu wengine. Hicho ndo nachokiona mimi. Kwa hiyo nachoweza kukisema ni kwamba nadhani huwa kila wimbo na mapokeo yake na jinsi ambavyo watu wanaupokea, na kila wimbo una maana yake na una sababu zake kuja kwenye kuachia wananchi. Kwa mimi ninapotoa wimbo nadhani cha kwanza huwa naangalia kwamba huu wimbo je, unakizi mahitaji? Nikishaona unakizi mahitaji basi nauachia, kwa sababu naamini kuna watu ambao wanahitaji wimbo aina hiyo.
Simba kula mtu easy, but mtu kula Simba, that is the wonderful story. Me to love the hater easy, but the haters to love me, that the wonderful story. Yo, BHHDD Baghdad Marvelous himself, wengi wananiita PG Kweka. Usiache kuangalia E-Newz. Yo, Channel 5.
Yeah, unapata burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku. Sime Dominic Nyalifa Chezeyer Nyalifa. Kuna baby drama hapa anafuata nyayo za Miss Tanzania Happiness Watimanywa, amependeza sana. Amesema naitwa Khadija Mtumbei au Dada Africa, nipo Songea na Pala 5, baba yangu Salumu Mtumbei akiwa na Mtumbo na mama yangu Mwale wa Kelembo Secondary na mdogo wangu Ahmad. Pia nampa pongezi kaka yangu Fadhili kwa kumaliza form 4. Bye. Thank you baby. Mwah, umependeza sana na nguo hiyo.
Umetokelezea. Kuna watoto wazuri hapa kabisa hapa wanasema hala E-Newz ni watoto Regina Fatuma na Mwana Hasha wa Moshi Majengo kwa Mtei. Tunapenda kutoa hala 5 kwa wazazi wetu wote, tunapenda sana kwa malezi mema, dada Alima, Sabrina, Neema, Mary na kaka Joram. Mwisho E-Newz inakubalika ni kipindi bomba cha kushow love. Thank you watoto wazuri. Mwah. Kisi yenu tena mwah, nyingine. Mmetokelezea chezei. Ya kuna baby boy hapa naye ametokelezea sana. Anasema hala E-Newz ni mimi Isaac Mwala, nawatakia maisha mema yenye baraka na furaha juu yao. Mungu awalinde kwa kila hali, bila kumsahau mke wangu nampenda sana. Thank you. Hamna noma. Yeah, it's me Dominic Nyalifa. Nafurahi sana kupitia zenu za Hala 5 Chezea Nyalifa ni noma. Z.
Mimi naitwa Joseph Peter Mlunduma kutokea pande za Kigoma, sehemu moja inaitwa Mji Mwema. Yani tunaishi kama mbuga za wanyama fulani hivi. Tupo mimi na mwenzangu anaitwa
Hi East Africa, naitwa Nguge, inapatikana kipande Mji Mwema, Fagilia Nyalifa Hara 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.